Kuna uwezekano mkubwa kwamba Sarah mke wa Harmonize akawa ni mjamzito. Utakumbuka kuna siku niliweka story hapa kuhusiana na kile ambacho alikisema Harmonize kupitia Insta story yake kwamba mwaka huu 2020 anatamani awe baba. Kwa maana hiyo anatamani kupata mtoto. Sasa kwenye siku hii ya wanawake duniani, Harmonize ameweza kumposti mke wake na kumtakia heri ya siku hii kwa kuweka picha yake, alafu akaandika tu "Queen, it's time to be daddy", akimaanisha kwamba malikia, ni muda sasa wa kuwa baba. And then Sarah ama mkewe akaja kuweka comment hapa kwa kuandika soon, akimaanisha hivi karibuni. Sasa kwa comment hii unaweza kupata picha kwamba yawezekana pengine Sarah akawa ni mjamzito, kwa sababu Harmonize ukikumbuka kile ambacho alikisema siku ile kwamba mwaka huu 2020 anatamani kuwa baba, hii ikaleta picha kwamba pengine ameshashika ujauzito. Lakini kwa hiki ambacho Harmonize amekiandika leo pamoja na hii comment ya Sarah inafanya tuamini kwamba yawezekana ni mjamzito. Of course ni jambo la heri kwa sababu unafahamu wameoana na ndoa yao haina muda mrefu sana, lakini nadhani ni wakati sahihi zaidi wa kuongeza familia, kwa maana ya kwamba wawe na mtoto wao wenyewe. Harmonize aitwe baba na Sarah aitwe mama. Siku hii ni special sana kwa wanawake na ndio maana hata Harmonize ameweza kuitumia kwa kumuishi mkewe Sarah. Na hii ni posti ambayo imeweza kupata reaction kubwa sana kwa sababu ndani ya lisali moja tayari kuna zaidi ya comments 1045. Kwa mfano kuna huyu ameandika, hongera sana Sarah, naamini Mwenyezi Mungu atakubariki na mtoto wako atakuwa mtoto bora. Mwingine akaandika, kweli Harmonize, huu ndo muda sasa kuitwa dingi, kama vipi tuambie mapema tuanze kuandaa nepi. Mwingine akaandika, kwa kweli wifi, mashallah, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, tuletee na sisi mtoto wetu tutambe. Mwingine akaandika, da, umetisha sana Harmonize, haya ndo mambo sasa kwenye siku yako kama hii unamuishi mkeo alafu maisha yanaendelea. Mwingine akaandika, muendelee kupendana hivyo hivyo tembo wetu, tunakukubali sana. Unafahamu kwamba tembo ni AKA ambayo Harmonize amekuwa akiitumia. Haya, mwingine akaandika, tunakuombea sana Sarah, utuletee mwanetu mapema inshallah, Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi. Mwingine akaandika, hongera sana KondeBoy, naamini shemeji yetu atakuwa tayari ashashika kijusi, mimi namsubiri tu mtoto wetu aje tufanye bonge la party. Mwingine akaandika, wow, happy Women's Day kwako Sarah, mimi nakupenda mpaka basi, na kama kweli unaleta mtoto basi inshallah na mimi nitakuwa ni sehemu ya watu ambao watashangilia na kumpokea vizuri mwanao. So ni pongezi tu nyingi ambazo watu wanamshushia Harmonize, though haijawa official kwa maana yeye mwenyewe kutangaza kwamba tayari Sarah ni mjamzito, lakini kwa hiki ambacho amekiandika pengine kuna asilimia kubwa ya kuwa Sarah ni mjamzito. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.